Baba, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba huyo amependeza na Yesu wake.
Najua alitufundisha yeye mwenyewe. Sio mchungaji bwana amependeza na koti lake. Lakini kasema mimi na joho langu. Hamna. Alitufundisha kwamba na Yesu wake. Karibu baba Askofu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipokuwa napitia, manake nilikaa na kupitia sharika ambazo nimepitia jimbo la Njombe, nikakuta bado mbili, nilikuwa bado Uwemba na Amani. Kwa hiyo leo nipo hapa na mwezi wa 6 nafikiri itakuwa Amani. Nitakuwa nimemaliza sharika zote za jimbo la Njombe na nyingine ambazo bado sijapitia, kwa sababu mwaka una majuma mangapi? Mawili? Mangapi?
54.
52. Na hayo katika majuma 52 unaweza kukuta ni nusu nimesali ndani ya diocese, mengine yote unakuta na matukio ibada za nje na hivyo. Kwa hiyo Uwemba ni kweli nilikuwa sijakanyaga, niliona. Lakini kama nilivyosema mkuu wa jimbo, ngoja mimi niwape jibu hapa hapa. Mchungaji alikuwa anasema tuna jengo la mchungaji, nikamwambia yaani wewe unataka nije wakati nimepanga? Si unaacha natoka alafu nasema kesho kulikuwa kuweka jiwe la msingi kwenye kanisa. Ujanja ndio wanafanya. Hawaunganishi. Wakiona umepanga wanaanza kimya. Wanasema siwezi kumpangia askofu kazi kwa sababu yeye ndio amepanga kuja. Kwa hiyo wananyamaza kimya. Ukiondoka tunasema lile jengo leo uliona tunaomba ujiweke juu ya msingi, alafu narudi tena. Alafu narudi tena. Ni sawa, yaani unafanya ni sawa, ni sawa kabisa. Kwa sababu unatengeneza chambo. Unatengeneza chambo. Kwa ndio maana ukiangalia kwenye mpango wa kazi kuna shirika utakuta umekwenda mara tatu, mara nne na nyingine sasa hivi na nasema siji siku ya Jumapili, siku ya kawaida. Unaona unaweka mawe msingi siku ya Ijumaa, siku gani? Unaona kwamba sasa mmezidi kutumia Jumapili za wenzenu. Kwa hiyo na ninyi mnaweza, ni kazi, kuna mambo mengi ya kufanya. Lakini msijiite eneo la misioni. Ninyi mpo katikati ya mji. Katikati hii si halmashauri. Halmashauri ya mji. Sio eneo la misioni. Ni kuendeleza tu kama walivyosema hiyo mipango ya kuendelea kuweka nguvu na hivi. Na ni Mungu akipenda kuna wakati nitahamia huko kwenye hiyo mitaa. Kumbe iko 10. Ipo 10, tunaweza tukapita mitano hivi. Mitano. Tunaanza Ijumaa miwili, Jumamosi miwili, Jumapili moja, mitano itakuwa imeisha. Na huu hapa sita tutakuwa tumemaliza, imebaki minne. Itakuwa imebaki minne. Wakati wa kiangazi tuweze kuona naweza kufanya hivi. Kwa hiyo ninawashukuru kwa utumishi wenu na Mungu awabariki sana. Lakini nimefurahi sana kwenye matangazo kwamba